Na Waorma, lakini isipokuwa Mombasa na Lamu, kwamba nchi hizi sehemu hizi imekuwa ndio imekosa wanati wa asilia wa pale ambao kwamba si sharia ya katiba. Kwa hivyo hii ndio changamoto. Sasa tumeamka, sasa tumeamka.
2013 wakapewa kiti cha ubunge, 2017 wakapewa kiti cha ubunge na useneta, 2023 wametukua zote. Kwa hivyo ndo sasa vuguvugu la wanati wa Amu liko barabarani kuikomboa Amu kwa njia yoyote ile, kuanzia Wito, Mkunumbi, Ndambwe, Mapenya, Kiongwe, Kiunga, Ishakani, Rubu, Sendeni, Mvindeni, kote kule nchi za Orma zote zile, kina Kaska Cairo, kina Moa. Hii ni VUGUVGU la Lamu. Wote nyute mujui mumo ndani, ukiwa ni Mpokomo wa asili ya Amu, ukiwa ni Mgiriama wa asili ya Amu, ukiwa ni Muorma wa asili ya Amu, ukiwa ni Msanye wa asili ya Amu, ukiwa ni Mboni wa asili ya Amu, ukiwa ni Mkore wa asili ya Amu, ukiwa ni Msomali wa asili ya Amu, nyute mko kwenye VUGUVGU hili. Kwa hivyo sasa, kwa ajili ya hii siasa ilivyokuwa na kwa ajili kumezuka uzushi wa watu kutunyang'anya uwakilishi wetu ndani ya kaunti ya Lamu, ndio tumeunda VUGUVGU la wanati wa Amu chini ya Sultan Sharif Umar. Huyu ndiye kiongozi wetu wa VUGUVGU la wanati wa Amu. VUGUVGU.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du. Leo sisi tumekusanyika hapa katika ukumbi wa Kumbar Hall kwa madhumuni ya kuweza kutangamana baina ya sisi na Waamu, sisi Wabajuni na pamoja na Waamu, na makusudio makubwa ni katika kuondoa hili tetesi ambalo lilioko katika mitandao ya kusema kuwa Mbajuni si Muamu na Muamu si Mbajuni. Leo tuko hapa tumekubaliana kuwa sote ni kitu kimoja na tutaungana, na hakuna mtu yoyote ataweza sisi kututengua katika huu mshikamano wetu. Na pia vile vile tutakuwa tarehe 15 tutaandamana, tarehe 15 Disemba tutaweza kuandamana, tutaanza kuanza hapo Lamu, tutaingia katika Lamu East kuanzia Mtangawanda mpaka Kiunga kwa minajili ya kuweza kupeleka ujumbe kwa ndugu zetu kuwa sasa sisi hili jahazi limetoa nanga na twasema huu ni mwaka wetu. Na tena nawaambia tena, Mungu akijalia hai na uzima, tukimaliza hii safari ya kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 21, tutaanza mwezi wa kwanza Januari, tutaanza kuanzia Lamu mpaka Wito. Na pia vile vile baada ya hapo hatutochoka, tutaanza kuwaita ndugu zetu wanati wa Lamu kuja kujumuika na sisi kuweza kuikomboa Lamu yetu kutoka kwa mikono ya mafisadi walioko katika hii nchi kutaka kuja kututawala kwa nguvu. Kwa hivyo nawaambia ole wenu, sisi tumejipanga na tuko tayari kwa namna yoyote. Sisi utawala wa mwaka 2027 tutachukua sisi kuanzia gavana mpaka mfagiaji. Na hii nataka ifike salamu hizi ulimwengu mzima na nchi yote ijue kuwa sisi hatujalala na tuko tayari kuanzia kufanya katika mikakati hii mwaka 2024 mpaka mwaka 2027.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allah rahmatan lilalamin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-kiram ajma'in, amma ba'd. Sisi tumekutana hapa kuthibitishia ulimwengu na kuwathibitishia Wakenya kwamba Lamu County iko ishishiene mshikamano wake ule ule wa tangu jadi. Hunu si mshikamano ati umeanzishwa leo, hasha wakala. Tangu jadi na jadi Lamu County iko bega kwa bega, washishiene makabila yote. Sisi tuko makabila kadhaa ndani ya kaunti ya Lamu, na kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Asije mtu kutaka kukitia kidole chake kati, huyu Mkijoho, huyu sijui ni Busaidi, huyu sijui ni Mtandao, huyu sijui ni Wachundwa. Hakuna habari hizo. Hizo habari hazijawahi kuwepo na wala hazitakuwepo inshallah. Sisi since independent, tangu tulipopata uhuru twaenda sambamba makabila yote ndani ya Lamu. Hatukuwa na ubaguzi wowote katika kutaguana kwenye ziti zetu zote, kabla hakujaja serikali ya ugatuzi na mpaka kuja serikali ya ugatuzi. Huko nyuma tulianza na wabunge kutoka kwetu ndio waliotuwakilisha, watu wa kutoka Rasini kina marhamu Mselem, watu wa kutoka Chundwa kina Abu Somo, watu wa kutoka Majumwale kina Mzamilu, watu wa kutoka Mkunumbi kina Omar Talibu, watu namna hizo. Hakuna ubaguzi. Kwa hivyo Lamu ni kuanzia Milhoi, Lamu ni kuanzia Nyongoro Sore mpaka Ishakani. Hawa ni watu ndugu moja, baba mmoja, mama mmoja. Wewe ukitaka kujaribu kutia kidole hapo, kutia upuzi wako, naona utakuwa wajidanganya nafsi yako. Kwa hivyo sasa, kwa ajili ya hii siasa ilivyokuwa na kwa ajili kumezuka uzushi wa watu kutunyang'anya uwakilishi wetu ndani ya kaunti ya Lamu, ndio tumeunda vuguvugu la wanati wa Amu
Chini ya sultani,
chini ya Sultan Sharif Umar. Huyu ndiye kiongozi wetu wa vuguvugu la wanati wa Amu. Hii wanati vuguvugu
chini ya
Sultan Umar Sharif.
takbir.
Kwa hivyo hili vuguvugu halikuwa ati limeanzishwa leo, hili lilianzishwa kwa ajili ya kuendesha hii siasa sasa, baada ya sisi kuvamiwa na wasokuwa sisi. Sisi baada ya kuvamiwa na wasokuwa sisi, ambao sharia za Kenya utaona kweli Kenya yasema mtu aweza kusimama popote, mtu aweza kuishi popote, taban sawa sawa, tukubaliana na neno hilo, lakini kuna na sharia nyingine mbona tuipuza? Kuna sharia katika Kenya hii yasema haifai kikundi cha watu kutoka kaunti nyingine kuja kaunti nyingine kwa makundi wakafuatana ili kuja kisha wasettle kwenye kaunti ile na watukue uongozi kwenye kaunti ile. Hiyo mambo hakuna katika katiba ya Kenya.
Na mimi katika kuongezea ni kuwa hivi sasa ni kwamba tumechoka, kwa sababu ni kwamba hakuna katika katiba kama alivyosema Abubakar kwamba Mkenya ana haki ya kuishi mahala popote Kenya, lakini hakuna katiba inayosema Mkenya kutoka katika sehemu yake kuja kuvamia sehemu ya mtu mwingine. Katika kifungu hicho hakuna katika katiba. Na sisi hivi sasa hili vuguvugu ambalo kwamba tumeliliunda hivi sasa ni kwamba twalifufua kama alivyosema Abubakari kwamba lilikuweko zamani. Kwa hivyo hivi sasa twalifufua tena kwa sababu kutokamana na challenge ambazo hivi sasa kaunti ya Lamu imetuweza kutufikia. Kwa sababu leo kikatiba kwamba tunajua kuna kaunti 47.
Kaunti 47 utakuta kila kaunti imekuja kikabila, ina wanati wa pale. Ukienda Central sijui kwamba kuna kaunti karibu 5, wote twajua ni kabila fulani. Ukienda Ukambani kuna kaunti 3, ukienda utakuta ni Wakamba. Isipokuwa utakuta kwamba katika kaunti 47 zote zilioko, kwamba tunajua Coast kuna kaunti 6. Lakini jambo la kusikitisha, tizameni ulimwengu na uone na katiba na haki, kwamba utakuta kwamba leo Kwale walioko wanajulikana ni Wadigo. Ukwenda Taita utakuta walioko ni Wataveta. Ukenda Kilifi utakuta walioko ni Wagiriama. Ukenda Tana River utakuta ni Wapokomo na Waorma. Lakini isipokuwa Mombasa na Lamu, kwamba nchi hizi sehemu hizi imekuwa ndio imekosa wanati wa asilia wa pale ambao kwamba si sharia ya katiba. Kwa hivyo hii ndio changamoto. Sasa tumeamka. Sasa tumeamka chini ya vuguvugu la wanati wa Lamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihdina subul salam waj'alna minal mutafawwiqin. Allahumma ij'alna minal faizin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna sharral hasidin wa sharral baghidhin wa sharral fasiqin wa sharral mushrikin wal kafirin ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina wahdina subul salam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.